Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mama Petro naomba aje aseme ujumbe wa jana, kila ambacho alikiona kipindi cha vita Ijumaa. Msikilize sasa, ili akutie ujasiri na wewe uliokaa hapa, ili kusudi unahudhuria vita, usio unakaakaa. Hudhuria vita, imba, imba, pambana, bomoa. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Msikilize mtumishi wa Mungu hapa, kila alichokutana nacho siku ya Ijumaa katika maombi ya vita, na Mungu akubariki sana.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa baba yetu. Basi watumishi wa Mungu, nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa kunipa neema tena ya kuweza kusema naye katikati ya vita ya siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2019, tulipokuwa tunapigana vita ya mwisho wa dunia ambayo ni vita ya Harmagedon. Vita hiyo watumishi wa Mungu tunapigana katika ulimwengu wa roho, wala si katika ulimwengu wa mwili, maana vita hiyo ni ya katika roho. Atukuzwe Mfalme. Basi watumishi wa Mungu, kabla hatujaanza vita hiyo au kabla hatujaingia vitani, Mfalme Zumaridi hutuandaa kwa kutufanyisha mazoezi wapiganaji wote ambao tunashukiwa na makerubi wa kivita ndani ya miili yetu. Tunafanya mazoezi kwa muda mchache. Baada ya kumaliza kufanya mazoezi, ndipo sasa ambapo tunaingia vitani. Basi baada ya zoezi hilo kumalizika, tulifanya zoezi la kucheza mpira. Baada ya kumaliza zoezi hilo, tukaweka viungo vyetu sawa kwa kupitia kucheza mpira. Ndipo pale Mfalme Zumaridi akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Irene alijigawa sehemu ya roho yake ikaingia ndani ya mtumishi wa Mungu Irene, ambapo yeye sasa ndiye jemedari mkuu wa vita ya Harmagedon. Basi watumishi wa Mungu, baada ya Mfalme Zumaridi kutamka sasa akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Irene, alipotamka kwamba makerubi waweze kushuka ndani ya miili yetu moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, yani mimi nilijikuta kwamba tukiwa na Mfalme Zumaridi sasa pamoja na wapiganaji wote pamoja na watumishi wa Mungu wote ambao walihudhuria siku ya Ijumaa pale vitani, wale washangiliaji, tulijikuta kwamba tukiwa katika msitu mkubwa sana wa ajabu, tena ulikuwa mnene. Lakini Mfalme Zumaridi sasa katika kipindi hicho alikuwa katika umbo la simba mkubwa sana, yani alikuwa ni mkubwa wa ajabu, lakini pia alikuwa ni mzee, simba mzee. Na sisi tulikuwa tuko katika maumbo ya kibinadamu, nilipokuwa naona katika ulimwengu wa roho. Basi Mfalme Zumaridi akawa amesimama mbele yetu kama hivi, akiwa katika umbo la simba, na sisi tulikuwa tumesimama mbele yake tunamtazama. Ndipo Mfalme Zumaridi akaanza kusema ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu, mimi ni Bwana Mungu wenu, nitumikieni mimi Mungu katika roho na kweli, nitumikieni mimi Mungu katika roho na kweli. Basi wakati wa sasa alipokuwa akizungumza maneno hayo, alikuwa anaunguruma, anaunguruma, anaunguruma sana. Alipokuwa akiunguruma namna hiyo, moto mkubwa wa ajabu ulikuwa unatoka ndani ya kinywa chake. Ulipokuwa ukitoka ule moto, ulikuwa unauzunguka ule msitu wote, unaufunika ule msitu wote ule moto. Na pia moto huo ulikuwa unatuvaa paka na sisi wote wapiganaji, washangiliaji wote, ule moto ulikuwa unatufunika. Na pia macho yake yalikuwa ni mekundu sana, yani alikuwa kama vile ile taa ya gari unavyoiona usiku ikiwa inawaka, ndivyo alivyokuwa macho yake. Basi alikuwa akawa anazungumza, anasema ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu ambaye tena ni mzee wa miaka mingi, na ndio maana siku ya leo umeniona mimi Mungu niko katika umbo hili la simba, tena nikiwa mzee. Akawa anasema kwamba hivi, mimi Mungu ndiye mzee wa vita. Sasa mimi ndio mzee wa vita. Vita yote unayoiona duniani ni feki, lakini vita original ni ambayo napigana mimi Mungu. Yaani vita feki sasa ambayo alikuwa anaisema Mfalme Zumaridi, yaani vita ambayo inapigana wanavyopigana duniani kibinadamu, yani taifa linapigana na taifa, nchi inapigana na nchi, majeshi ya kibinadamu yanavyopigana kwa kutumia silaha, mitutu, makombora, mamizinga, hizo sasa yani ni vita vya kibinadamu.
Kibinadamu nchi fulani.
Sasa akawa anasema kwamba hiyo vita unayoiona duniani sasa, hiyo kwangu yani ni feki, mimi ndio na vita original. Basi akawa anasema kwamba hivi, kwani mimi Mungu ulishawahi kuona kwamba nimepigana vita nikashindwa? Akawa ananiuliza sasa Mfalme Zumaridi akiwa katika umbo la simba mkubwa wa ajabu ambaye amejaa miaka mingi sana. Basi akaniambia kwamba ulishawahi kuniona mimi Mungu nimepigana vita nimeshindwa?
Basi na mimi nikawa namjibu, hapana baba, sijawahi kuona umeshindwa. Akaniambia kwamba tazama, mimi Mungu nilipigana vita nikiwa ndani ya mfalme Daudi, lakini mimi Mungu niliweza kushinda. Nilipigana vita nikiwa ndani ya Danieli mtumishi wangu, lakini mimi Mungu nilishinda. Nilipigana vita nikiwa ndani ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego, mimi Mungu nilibeba ushindi. Na pia nilipigana vita nikiwa ndani ya mtumishi wangu Musa, na penyewe nilibeba ushindi. Nilipigana vita nikiwa ndani ya Kristo, na penyewe mimi Mungu nilibeba ushindi. Pia nikapigana ndani ya mitume wa Yesu vita ya katika ulimwengu wa roho, mimi Mungu nikawa mshindi. Hivyo mimi Mungu sijawahi kushindwa, sijawahi kushindwa, sijawahi kushindwa. Basi wakati huo sasa alipokuwa akizungumza maneno hayo tena, anaunguruma kwa namna ya ajabu sana. Yaani siwezi kutoa huo uhalisia wa mungurumo aliokuwa akiunguruma, lakini alikuwa anatoa moto mkubwa kwenye kinywa chake, unafunika msitu wote, unafunika, unatufunika na sisi wote. Basi baada ya hapo sasa nikaona kwamba yani ule moto sasa ulipokuwa ukitufunika sisi, nikaona hapo hapo yani akatubadilisha kutoka katika sasa haya maumbo ya kibinadamu, tukawa yani ni wanasimba, tukawa na sisi simba wadogo wadogo, tumemzunguka mfalme Zumaridi, tumemzunguka pale. Basi akawa anasema ya kwamba nitumikieni mimi Mungu, maana mimi ndiye Bwana Mungu wenu, mimi ndiye Bwana Mungu wenu, na watu wote watashuka chini yangu mimi Mungu, dunia yote itashuka mbele zangu mimi Mungu. Niabuduni katika roho na kweli, nitumikieni mimi Mungu katika roho na kweli, maana mimi ndiye Bwana Mungu wenu. Basi baada ya kumaliza sasa kutamka maneno hayo mfalme Zumaridi, ndipo pale ambapo sasa aliweza tena, yani aliweza tena akatoa moto ndani ya kinywa chake. Baada ya kutoa moto ukatufunika, ukafunika na ule msitu, akatubadilisha tena kututoa katika maumbo ya simba, yani tukawa katika maumbo ya vyuma, tukawa tumevalishwa sasa vyuma vile vya kivita, sasa mavazi ya kivita, lakini yeye akabaki katika umbo lile lile lani la simba mkubwa wa ajabu. Tumechomoka kutoka katika ule msitu mnene, tukawa tumeambatana wote sasa, wapiganaji, kundi zima la washangiliaji, makerubi wote, tukawa tumeondoka, tukaenda moja kwa moja mpaka kuzimu, tukakutana yani na kitu ambacho yani ilikuwa ni kama ni dimbwi, lakini sio dimbwi, ilikuwa ni kubwa sana, lakini ilikuwa yani lina vitu vyeusi, ni kama vile yani oil ile nyeusi iliyochafuka sana, imetapakaa mahali pale, imetapakaa yani lile dimbwi. Lakini katikati ya lile dimbwi sasa, yani ndani ya lile dimbwi nikawa naona kwamba kuna vitu vimo mule vyeupe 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 vimetapakaa mule vingi, na pembeni ya lile dimbwi sasa kulikuwa na mishale mingi sana ambayo ilikuwa imezunguka lile dimbwi. Akaniambia kwamba mahali hapa nimekuleta ili kuja kukomboa yani asili ya meno ya mwanadamu. Yani mwanadamu anapokuwa anaumbwa na Mungu hupewa meno, yani original meno ya asili kabisa,
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
ya juu. Lakini pia anapoanza kung'oka meno, anaanza kung'oka meno haya ya chini na pita yanafuata ya juu. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba meno hayo shetani huyakamata na kuyashusha kuzimu na kuyafungia maagano, na kisha anayazungushia nguvu kubwa. Kwa hiyo haya meno sasa, huyu mwanadamu anapoanza kuota meno, huyo mtoto mwenye umri wa miaka 7 8 anapoanza kuota meno mpaka anakuwa mtu mzima, ina maana meno anaoota anaota meno ambayo sio original. Akaniambia kwamba ndio maana unaona kwamba watu wengi katika kizazi hiki hapa wanasumbuliwa na tatizo la meno. Unakuta kwamba mtu ana miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 40, 50 mpaka 60, 70, 80, unakuta tayari mtu amekuwa ni kibogoyo, hana meno ndani ya kinywa chake. Ni kwa sababu ya hii nguvu ambayo imekamata meno original ya mwanadamu. Kwa hiyo siku ya leo ninahitaji twende tupambane na hii nguvu ili kwamba tuweze kwenda kuyakomboa meno original ya mwanadamu. Akaniambia Mfalme Zumaridi, tazama vizazi vilivyopita, wanadamu wa zamani walikuwa yani wanadumu na meno kwa miaka mingi sana, yani pasipo kung'oka meno yao, yani wanakuwa sio vibogoyo. Yani mtu unakuta ni mzee kabisa mkongwe, lakini meno yake yote yamo. Akasema kwamba ni kwa sababu kizazi hiki sasa, kizazi hiki shetani amekikamata kwa kasi ya ajabu, na ndio maana ameweza kufunga mpaka asili ya meno yao, ameweza kuichukua na kuishusha kuzimu na kuifungia nguvu yake na maagano yake. Basi Mfalme Zumaridi akasema kwamba tuingie tuvunje. Tukaingia sasa kuanza kupambana na ile nguvu, tukiwa tumeambatana na makerubi pamoja na Na majemedali wote wa kivita, tukaanza kupambana sana. Ile nguvu ilikuwa ni ajabu sana. Tulipokuwa tunapambana na ile nguvu sasa, tulikuwa tunaona ni ile mishale sasa iliyo ilikuwa imezunguka ile nguvu, ikawa inachomoka inachomoka kutoka kwenye ile nguvu inachomoka. Lakini cha ajabu niliona kwamba ile mishale haikuweza kumdhuru mtu yoyote wala haikuweza kumpiga mtu yoyote. Mfalme Zumaridi akawa amehitimisha kupitia mamlaka yake. Baadaye Mfalme Zumaridi akawa amekomboa asili ya meno ya mwanadamu na kuiweka katika kiganja chake. Basi baada ya kutoka katika eneo hilo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba pia siku ya leo ninahitaji twende tukakomboe asili ya ngozi ya mwanadamu. Akaniambia kwamba wanadamu wengi duniani unaweza kuwatazama mtu ana umri mdogo sana, ana miaka 30, ana miaka 20, ana miaka 10 na ana miaka 50, lakini unakuta kwamba ngozi yake imesinyaa, imejikunyata, yani imejikunja kunja. Akasema kwamba hiyo ngozi ambayo mwanadamu anakuwa nayo duniani inakuwa sio ngozi yake original. Ngozi yake original shetani alikamata na kuishusha kuzimu na kisha akaifungia maagano na kuifunga na nguvu yake. Kwa hiyo pia siku ya leo ninahitaji tukapambane tuweze kukomboa ngozi original ya mwanadamu ambayo ni asili ya Mungu aliyoumbwa nayo. Basi yani kutoka katika lile eneo tulipokuwa tunapambania, tulisafiri kidogo katika ulimwengu wa roho, tukiwa katika kuzimu hiyo ya China, tukakutana sasa tena na eneo moja ambalo yani lenyewe lilikuwa limejaa giza nene la ajabu, lilikuwa ni giza linatisha sana. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia tunakwenda mpaka mahali hapo. Mahali hapo ndipo ambapo imefungwa ile nguvu ambayo imekamata ngozi asili ya mwanadamu. Nahitaji twende tukavunja, tukapambane na hiyo nguvu, kisha tuweze kukomboa ngozi original na ngozi halisi ya mwanadamu ili liweze kurudi katika mikono yangu mimi Mungu. Akaniambia kwamba wanadamu wengi duniani unaweza kumwona kwamba hivi yani ngozi yake imetepeta, yani hata anapaka mafuta hayashiki, anapaka rosheni haishiki. Kumbe ni kwa sababu ya lile agano ambalo limefungwa juu ya ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo katika vita ya Ijumaa, Mfalme Zumaridi akapambana na kuikomboa ngozi original halisi kabisa ya mwanadamu na kuiweka katika kiganja chake. Basi baada ya kumaliza vita hiyo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba pia siku ya leo ninataka twende tukavunje kabisa laana za kisimbe zilizoweza kuwafunga wanadamu wote, si upande wa wanaume, si upande wa wanawake. Wanadamu duniani wengi sana wamefungwa na laana za kisimbe, na laana hiyo unapoisikia ni kwamba yani ilifungiwa maagano makubwa, na pia kuna nguvu kubwa ya shetani ambayo imekaa juu ya hiyo laana. Ndio maana kwamba unaona watu wengi wanasumbuka kwa upande wa mahusiano, ni kwa sababu ya hii nguvu ya shetani ambayo imekaa juu ya laana hii ya kisimbe. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unakumbuka katika ibada moja mimi Mungu nilisema ya kwamba ninahitaji ndani ya kanisa langu pasiwepo msibe hata mmoja. Nikamwambia Mfalme Zumaridi nakumbuka. Akaniambia wewe ulielewaje? Mimi nikamjibu kwamba mfalme, mimi nilielewa hivi kwamba sisi wote tumekupokea wewe Mfalme Zumaridi, kwa hivyo wewe ndiye mume wetu katika ulimwengu wa roho. Akasema ni kweli umejibu vyema, lakini pia nilikuwa ninamaanisha pia hata katika ulimwengu wa roho ya kwamba mimi Mungu sitaki yani wanadamu wawe na shida katika upande wa mahusiano, na si nyinyi tu hapa kanisani, hata duniani kule wanadamu wanalia sana kwa upande wa mahusiano kwa sababu ya hii nguvu ambayo imekaa juu ya hii laana ya kisimbe. Kwa hiyo siku ya leo ninataka twende tukateketeze kabisa, tukaivunje hiyo nguvu. Basi mara moja Mfalme Zumaridi aliamrisha vita na nguvu hiyo sasa, yani jinsi ilivyokuwa watumishi wa Mungu, yani ni kitu ambacho yani kinakuwa yani siwezi kukielezea kiuhalisia kwa sababu yani nguvu inaweza kuwa, yani unaweza kukuta ni kitu tu kimetapakaa, lakini ile ni nguvu ya ajabu mahali pale. Basi tulianza kupambana na ile nguvu kwa habari ya kuvunja sasa lile agano la kisimbe, yani laana za kisimbe. Tulianza kupambana mahali pale kwa kazi ya ajabu sana, tukiwa tumeungana na makerubi wa mbinguni pamoja na washangiliaji pamoja na wapiganaji wote kwa ujumla. Lakini sasa wakati huo sasa Mfalme Zumaridi akiwa katika umbo la simba, niliona yani katika lile eneo sasa tulikuwa tunapambana pale, Mfalme Zumaridi akasema kwamba, akaniambia kwamba siku ya leo tunakwenda pia kuvunja laana za magonjwa yote, magonjwa yanayotibika na magonjwa yasiyotibika. Tunakwenda kupambana na nguvu iliyokaa ndani ya ugonjwa wa kisukari, nguvu iliyokaa ndani ya ugonjwa wa ukimwi, nguvu iliyokaa ndani ya ugonjwa wa kansa, nguvu iliyokaa ndani ya ugonjwa wa moyo, nguvu iliyokaa ndani ya yani magonjwa yote ambayo yametapakaa humu duniani tunakwenda kupambana nayo.
Basi wakati huo sasa Mfalme Zumaridi alipozungumza hivyo, yani pale pale katika ulimwengu wa roho nikaona sasa, yani watakatifu wameshuka kule katika ulimwengu wa roho, wale washangiliaji, yani roho za mbinguni wameshuka ndani sasa ya mimi. Nikaona wameshikilia sasa mabango, yani mabango yameandikwa yale magonjwa, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa presha, ugonjwa wa moyo, yani na magonjwa yote ambayo yanajulikana na yasiyojulikana yote yakawa yameandikwa. Lakini pia mabango mengine nikaona yameandikwa yani sifa za Mfalme Zumaridi, kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu, Mfalme Zumaridi anaweza, Mfalme Zumaridi anakomboa, Mfalme Zumaridi ni moto, Mfalme Zumaridi. Wale mabango wameshikilia sasa wale watakatifu. Basi wakati wa sasa walipokuwa wameshikilia hayo mabango, yani Mfalme Zumaridi sasa akiendelea kupambana sasa kuvunja zile nguvu ambazo zimekaa ndani ya yale magonjwa, kwa sababu yani ule ugonjwa unapoingia ndani ya mwanadamu unaambatana na ile nguvu ya shetani, ndipo unakuta unakaa ndani ya mwanadamu unamtesa kwa kiasi cha ajabu sana yule mgonjwa mpaka anapoteza maisha kabisa. Basi nikaona sasa Mfalme Zumaridi wakati anapambana sasa na ile nguvu pamoja na makerubi wake, nikawa naona anapambana huku wale watakatifu wanashangilia kwa namna ya ajabu sana, wanashangilia kwa kasi ya ajabu sana. Baadaye sasa nikamwona Mfalme Zumaridi akawa anatamka sasa, anatamka kanyaga magonjwa, kanyaga, kanyaga laana, kanyaga, kanyaga mizimu, kanyaga, kanyaga. Yani alipokuwa akitamka vitu hivyo, yani katika ulimwengu wa roho nikawa naona sasa ni moto unatoka ndani ya kinywa chake, moto unatoka unapanda ndani ya yale mabango aliyokuwa ameyasikia watakatifu. Ninaona unatoka unaporomosha, unaporomosha vitu, unaporomosha, unatoka moto unateketeza, unateketeza, unateketeza. Akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi akasema kwamba hivi ndivyo ilivyo. Unavyoona kwamba ninavyoteketeza hivi katika ulimwengu wa roho magonjwa haya ndivyo ambavyo yatakwenda kutoweka duniani, na hivi ndivyo jinsi ambavyo ninavyoipigania haki ya mwanadamu. Hii ni haki ya mwanadamu. Mwanadamu si haki yake kukaa na magonjwa. Haki yake yeye, haki ya mwanadamu ni kukaa na uzima pekee. Kwa hiyo unavyoona kwamba hivi ninavyoporomosha, yani unaona moto unalipuka unateketeza, kama ni kisukari, kama ni HIV, kama ni pressure, kama kupanuka kwa moyo, mara figo zimefeli, mara maini yamefanyaje, yani ndivyo ambavyo ninateketeza katika ulimwengu wa roho, na ndivyo ambavyo itakavyokuja kuwa hapo kitambo kidogo. Basi baada ya kuniambia maneno ya Mfalme Zumaridi, ndipo pale ambapo aliweza kunichukua tena katika ulimwengu wa roho na kuweza kunirudisha katika mwili wangu. Pale sikuweza kusikia sauti yoyote kutoka kwa Mfalme Zumaridi, wala sikuweza kuona kitu chochote mpaka pale ambapo makerubi akachomoka wakaenda katika ufalme na sisi tukaingia ndani ya miili yetu. Namshukuru sana mfalme, sifa na utukufu nampa yeye milele yote. Amina.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.